Hicho, kwa sababu mtu mwingine hawezi kuingia mle, labda kwa wale watuhumiwa wa makosa mengine ambao walikuwemo. Kwa hiyo hili si swala la kunyamaza, na kuna kipindi fulani mimi nilizungumza wakati Hamza alivyowaua wale polisi, na nikawa na sekandi hatua ya Rais Samia kukemea watu kuuawa mikononi mwa polisi. IGP Sirro akajitokeza akajibu, of course alikuwa anamjibu rais kwamba mbona wakiuawa polisi watu hawasemi haki za binadamu, lakini akiuawa raia watu wanasema ni haki za binadamu, kwa hiyo ni double standard. Sasa hivi umma unajadili kifo cha huyu askari ili kuondoa hiyo double standard ambayo pengine Sirro alikuwa anafikiria kwamba ipo, kuweza kutaka kujua nani anahusika na kifo cha huyu askari, aidha kwa uzembe au kwa moja kwa moja, tujue, ili isionekane kwamba sisi wanasheria na wanaharakati za haki za binadamu tunakuwa active tu pale ambako raia ambaye si askari wanapofanyiwa madhara ndio tunaibuka na kusema tunataka ukweli kuhusu huyu ndugu. Huyu askari hata kama anatuhumiwa alimuua yule mtu wa madini, lakini bado hizo tuhuma zilikuwa hazijathibitika. Kwa hiyo kama binadamu wa kawaida ana haki zake ambazo zinapaswa kulindwa, zinapaswa kutetewa, zinapaswa kupigiwa kelele. Anao wazazi leo, nyie mmesoma magazeti ya Mwananchi, Iringa amezikwa jana, wazazi wake wanakaa kwamba huyu mtu hajafa. Kwa nini taratibu nyingine za kufanyia uchunguzi mwili ndugu kama huo utaratibu ulifanyika? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo jeshi la polisi linapaswa kuja kutujibu raia kitaalamu, ambao raia wafahamu, ambao unaendana na dunia. Waandae exhaustive report ambayo any prudent reasonable person akisikiza ataona naam, hii report sio torture, sio report, ni report ambayo imesha fanya hii ya kuchunguza, wanawajibika na wanajua wanachokifanya na ni wataalamu, lakini isije ripoti tu ya ajabu ajabu kwamba alikufa akajinyonga kwa tambala la deki akazikwa. Watu wanataka kujua haya matukio yameshawachosha watu. Naomba mimi niishie hapa na nitoe nafasi kwa moderator mwenzangu hapa Mogul kama ana la kuzungumza moja ama mawili kabla ya kuendelea na utaratibu mwingine. Kaka Mogul.
Asante. Mimi nimewasikiliza wanasheria, nimeendelea kujifunza mengi sana. Tunaweza kusema jeshi la polisi lina watu ambao baadhi, tunaweza tukasema, tuwezi tukawalaumu wote, baadhi ambao hawana maadili, na inawezekana kabisa hadi viongozi katika hawa baadhi, hadi viongozi wa juu kabisa wanaoongoza mapolisi wa chini. Mimi nilikuwa nafikiri watu wamesema kufanyike uchunguzi. Sasa uchunguzi kwa sasa imekuwa specifically tu kwa hili tukio lililotokea, lakini mimi ungefanyika uchunguzi kwa polisi nchi nzima, hasa kuhusiana na mali zao, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa polisi kula rushwa, imekuwa ni kawaida kwa polisi kunyang'anya, kwa baadhi ya polisi kunyang'anya mali za raia na wamejilimbikizia mali. Sasa tungekuwa tuna kawaida ya kuwachunguza watumishi wa umma sana sana kama hawa mapolisi na kuangalia ni jinsi gani wanapata mali zao, na hasa pale wanapokuwa suspected, hata kuchunguza ndugu zao wa karibu. Hii inaweza ikawaogopesha kidogo kuwa na ile tamaa ya rushwa pamoja na unyang'anyi na ile tamaa ya kuwa na mali. Kwa hiyo na hili lianze lisiwe na polisi yao, linaweza likaanza na watu pia wanaoweza kuwauliza polisi baada ya uchunguzi, mbona hiki hakikufanyika, mbona hiki hakikufanyika, labda inawezekana wakawa na sheria, na uchunguzi unaweza ukaanza na wataalamu wa ndani, na wataalamu na wananchi wasiporidhika, tunaweza tukaazima nchi jirani. Lakini naamini kabisa kama tutakuwa tukateua watu waadilifu, wananchi wataridhika na majibu yatakayotolewa na nini hasa kimejitokeza katika sakata hili. Lakini kuwe kuna room kama wananchi hawataridhika, basi tunaweza tukaazima tunasema investigators wengine kutoka nchi yoyote ile, kwa sababu mara nyingi kunakuwa kuna matukio yanatokea, lakini wananchi hawapati majibu. Matukio mengine ni makubwa kabisa, lakini Uchunguzi unaendelea zaidi ya miaka hata 7 and then inasahaulika na wananchi hawapati majibu, na polisi nao wanaona hata uchunguzi hata ukifanyika ufanyikeje, tutalindana. Lakini kukiwa kuna meno kabisa, ilijulikane kabisa polisi aki misbehave, kuna uchunguzi utafanyika na atakuwa responsible. Hawa watu wangeshika adabu. Hawashiki adabu kwa sababu hakuna kinachowapata. Yani they have to be caught red-handed to be responsible. Lakini kama hawajakamatwa, ni matukio mengi hapa tunawezekana tunaongea, lakini kuna matukio yanayofanywa na baadhi ya polisi kinyume kabisa na taratibu na sheria za nchi, lakini kwa sababu wanalindana hatuwezi kuyaona. Tunayaona haya kwa sababu yametokea na ni makubwa. Kuna ambayo hatuyaoni huko mikoani kwa watu ambao hawana nini hivi simu za viganjani na kurekodi mambo yanayowatokea. Ina na jeshi la polisi, lazima tuwe tuna jeshi ambalo lina discipline, na kuna mwanasheria mmoja amesema lazima waanzie huko katika mafunzo kwa kuwa na discipline. Ukiliangalia jeshi la kujenga taifa hili, jeshi la wananchi JWTZ, wale jamaa bwana wana discipline. Yani wana discipline, na wale jamaa yani wanashirikiana katika kuhakikisha discipline ya jeshi lao haibomoki. Lakini baadhi ya polisi wanashirikiana kabisa, yani wanaweza wakapanga kabisa deal, leo tuendeni tukakamate bangi sehemu fulani, na tunapewa hela kule na tukakamata zile bangi na tutarudishia wauza bangi, na bangi itarudi itauzwa na watarudi watakamata pesa. Sasa yote hii ni tamaa tu ya kuwa na pesa, labda kuna loopholes ambazo nao viongozi wao wanazi entertain. Inafikia sasa katika hatua kubwa kama hii kuona kwamba wanaweza wakafanya kitu chochote na wasiwajibike. Bei yangu hayo ndio Peter, karibu.
Nina swali.
Asante sana kaka Owen, moderator mwenzangu. Andrew, nimekuona, nitakupa nafasi tafadhali. Kuna utaratibu leo, nafikiri tuna mjadala mzuri sana ambao kimsingi nadhani mwisho wa siku utakuwa una tija kwa tulio wengi hapa. Kwenye sheria zetu kuna kosa ambalo linaitwa unyang'anyi ya silaha. Mimi nadhani ifike mahala sasa tutunge sheria inayoanzisha kosa la unyang'anyi wa kutumia uniform. Kwa sababu kama tunakuwa na watu ambao wana karakta zile zile za kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha unaofanywa na watu ambao hawana uniform, tofauti yao inakuwa ni uniform tu. Hawa hawana uniform, hawa wana uniform za polisi. Kwa hiyo tukitengeneza hili kosa na tukali redefine vizuri kwenye sheria, nadhani pia itakuwa kama deterrent kwa hawa ambao wanafanya haya mambo kinyume cha sheria. Sasa baada ya kusema haya, nadhani katika queue yetu alikuwa anafuata Andrew. Andrew, karibu sana kwa mchango wako, unazo dakika 3 sasa.